Naitwa Rosemary Matias.
Rosemary.
Ndio.
Eh?
Ninamshukuru Mungu kwa kuniponya leo, maana juzi dadangu alikuja kule Mianzini akaniambia twende kwenye maombi, nikamwambia nitakuja. Lakini kesho yake nikawa nasikia uzito kuja. Nikawa najisikia vibaya nalala tu.
Unalala tu?
Leo asubuhi usiku nikaomba. Nikiwa mwenyewe nikaomba chumbani, nikaomba chumbani. Baadaye nikapata amani. Nikamwambia yule mke mwenzangu ambaye nakaa naye, nikamwambia leo mimi nateremka kule Mbauda kwa dadangu. Sasa wakati nakuja nikawa nimekosa amani. Nikasema hivi naenda huku. Sijui itakuwaje. Nilipofika kwake sijajua hata ni kwa nini.
Kwa nini ulikuwa unakosa amani? Ama ili kanisa ni mbaya? Kwani ulikuwa unasali wapi?
Hapana.
Ngoja. Ulikuwa unasali wapi?
Mimi nasali Katoliki.
Baba.
Sasa nikawa nimekosa amani, nikasema sasa hivi leo ananipeleka wapi Mungu wangu? Basi nilipofika
Hakuna cha Bwana akae nanyi.
Powerful. Can somebody celebrate Jesus? Ongeza makofi na vigelegele.
Nilipofika kwake nikamkosa, nikakaa hapo nje nikasema sijui niondoke nirudi. Kitu kingine kinaniambia baki tu hapa msubiri. Basi nikamwita mtoto mmoja nikamwambia mama yako kaenda wapi? Akaniambia mama yangu yuko kazini. Nikamwambia unaweza kwenda kumuita? Akaniambia eh.
Hebu niambie unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi nasikia amani kabisa.
Umepona?
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Shangilie Yesu. Asante, Mungu akubariki sana.
Shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Salome Matias. Huyu ni mdogo wangu niliyemwachia ziwa. Kwa kweli alikuwa mgonjwa kiasi kwamba hawezi hata kutembea. Lakini tulishukia mbau, nani kuna mbau, kuna Morombo pale. Tunakuja kwa miguu, hata kutembea hawezi.
Hata kutembea hawezi.
Lakini tukafika mahali nikamnunulia soda akanywa. Nikamwambia twende, akaniambia mbona kama ni mbali? Nikamwambia sio mbali, wewe twende. Tumefika pale nikamwambia kanisa hili hapa ni madhabahu ya utulivu. Utapona, utarudi nyumbani huna ugonjwa wowote. Mimi hii ni mara ya pili kuja hapa.
Ni mara ya pili.
Nilikuja na mjukuu wangu. Hiyo siku akawa anatoka nje, anatoka nje. Mara anatafuta duka. Lakini aliombewa hapa na kweli mpaka sasa hivi hata nyumbani alikuwa hakai, ni kuzurura, unaenda kumtafuta kwenye vibanda vya PS sijui mia.
Sasa hivi anaendeleaje?
Sasa hivi hana shida na Yuko vizuri.
yuko vizuri kabisa. Na amani anayo.
Amani anayo, na Jumapili nitakuja naye.
Kwa hiyo ulikuwa na uhakika kabisa ndugu yako anakuja kupona?
Mimi nina imani kabisa kwamba nikija lazima, ndio maana nilimwambia mdogo wangu usiende popote, hakuna cha operation, maana aliambiwa anatakiwa aende kwenye mionzi Ocean Road.
Mionzi.
Lakini nikamwambia
ameshakuja kwenye mionzi yenyewe sasa.
Amina.
Na Yesu makofi mazuri.